Karibu mtazamaji wa taarifa.com, kama ambavyo unatutazama moja kwa moja, ni kwamba tunazungumza na ndugu zetu ambao wanashughulika na kazi ya kutengeneza majeneza, na mara zote tumekuwa tukisikia na tukiona kwamba shughuli hii pengine inakuwaje kuwaje na vitu kama hivyo. Wengi tumekuwa tuna mitazamo tofauti, lakini hii ni kazi kama kazi nyingine. Lakini tunataka kuzungumza na ndugu yetu na tueleze kwamba wazo la shughuli hii ilitokana na nini, kwamba baada ya kuona watu wanapoteza maisha lakini hawana sehemu ya kuhifadhiwa, au ilikuwaje kuwaje mpaka wakaamua kuanzisha kampuni ambayo inatengeneza majeneza. Mimi naitwa Nazael Mkude. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi kabisa.
Pole na majukumu.
Asante.
Ndio, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Vincent Omari.
Vincent Omari. Pengine hebu tueleze na watazamaji wanakutazama hivi sasa. Ili wazo la kutengeneza pengine shughuli kama hii, kutengeneza majeneza, lilitokana na nini?
Wazo ni kwamba familia yetu yote inahusika na mambo ya majeneza.
Familia yenu.
Ambao tuna sehemu kule Moshi inaitwa Good Mark.
Ndio.
Kwa hiyo na huku ni tumekuja kufungua branch lingine huku Dodoma.
Ndio. Na hii shughuli mlianza mwaka gani kama unakumbuka?
Kwa kweli ni kitambo sana. Kitambo sana.
Kama miaka mingapi kwa kukadiria?
Inaweza kafika 20.
Inaweza kufika 20.
Zaidi.
Zaidi ya 20. Na unakumbuka mara ya kwanza kabisa wakati mnaanzisha hii kampuni, pengine mwitikio ulikuwaje kwa watu na watu waliwapokeaje? Yaani watu walikuwa wanazungumzia nini?
Mwitikio watu waliogopa, walikuwa na hofu sana. Si unajua vifo, watu hawajazoea majeneza, unaona kama anakaribia kufa.
Ndio.
Hata mara kwanza mimi nilikuwa naogopa.
Kutengeneza.
Naogopa nasema sasa inakuwaje? Unafunga unaona kama kuna mtu, hivyo hivyo nimezoea. Basi mwitikio wa watu ulikuwa mdogo.
Ndio.
Kadri siku hadi siku watu wanazoea na mwitikio ukaendelea kuwa kama kawaida.
Ndio. Na pengine kwa uzoefu wako kulingana na shughuli ambayo mnaifanya, wateja wenu pengine mnakuwa mna oda maalumu au nyinyi wenyewe mnajua kwamba sehemu fulani kuna msiba unatokea mnaenda kuongea nao, au wao wanawapigia?
Hatuna oda maalum. Tunachokifanya ni kuandaa bidhaa ikawe iwe dukani.
Ndio.
Kama kiberiti kikiisha unanunua vingine unaweka.
Ndio, ndio.
Ndivyo tunavyoenda sisi.
Na kwa siku pengine mnaweza mkauza majeneza mangapi?
Sina kumbukumbu sana. Maana unakuta niko huku chini, niko dukani, kwa hiyo sina kumbukumbu sahihi. Mengine unachukua huku huku moja kwa moja.
Moja kwa moja. Kwa watu wenyewe wanakuja hapa hapa ofisini.
Wakosa kule dukani akiisha unakuja huku wanataka kitu gani? Kama tuna uwezo wa kufanya hicho tunawafanyia.
Ndio. Na inatokea labda siku labda hakuna mtu ambaye anakuja kununua jeneza. Inatokea hiyo siku au haijai kutokea?
Inatokea.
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 Kabisa kabisa, watu hawaji kabisa.
Amna, unakuta ni nani, unajua kila biashara ina upepo wake.
Changamoto zake.
Sasa upepo unakuta hakuna, basi tunatulia.
Ndio.
Tunaendelea na shughuli nyingine, tunaandaa vizuri basi.
Ndio. Kwa hiyo nyinyi mnaombea watu afya au?
Hatuwaombei, ila tunashiriki kuandalia watu nyumba nzuri za mwisho.
Ndio. Sasa wasipokufa si hamtafanya biashara vizuri.
Ndio tunachofanya.
Au inakuwaje?
Mungu, unajua riziki, kila mtu ana kazi yake.
Ndio.
Kama wewe ukiwa na kazi yako waandishi wa habari, unaomba Mungu akusaidie upate mtu wa kumuoji.
Ndio. Sasa naomba
Na sisi vile vile tunaomba Mungu watu wafe kwa njia njema, na Mungu akumbuke kwamba watuungishe.
njema. Sasa. Ndio.
Unajua wako wanakufa wengi, lakini wanatuungisha wachache.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa.
Ndio. Na biashara hii inalipa?
Inalipa.
Inalipa sana.
Inalipa.
Na mko wafanyakazi wangapi?
Hapa kwa sasa hivi tuko wachache.
Mko wachache.
Tuko wachache sasa hivi. Kuna wengine wanatengeneza kule, sisi tunahusika na rangi.
Ndio. Kwa hiyo hapa mzee mko busy sana.
Sana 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 sana.
Sana sana. Kwa siku unaweza matengeneza mangapi?
Kule chini kumejaa.
Umejaa.
Workshop yetu iko kule imejaa.
Umejaa.
Ambayo anakuja machache tunapiga rangi, anakwenda sokoni. Ndio maana kule chini kumejaa.
Naona pia kuna magari hapa, pengine inakuwaje? Kwa maana kuna gharama za magari au mtu anaponunua pengine jeneza mnampa gari bure au utaratibu unakuwaje?
Na huduma zetu. Yaani tunachofanya kama nembo yetu inasema Good Mark Care for you. Tunachokifanya tunamjali mteja. Maana hawezi mpa mtu jeneza tu Lazima kunakuwa kuna huduma nyingine tunazitoa sisi ambao za kutoka dukani kwetu mpaka kwenye hospitali ya husika. Kama mtu atapenda kulitumia gari letu kwa siku nzima, tunapunguza gharama.
Gharama inakuwa ya kawaida.
Tunapunguza gharama kulingana amechukua bidhaa kwetu.
Na msimu huu pengine wa issue ya corona labda unaizungumziaje? Biashara inakuwaje?
Huu msimu tumechoka. Tumechoka, hatuna usingizi.
Mnakuwa busy sana.
Tumemisi kitanda, tumemisi kitanda muda mrefu sana.
Eh? Kwa kipindi hiki mko busy sana. Sasa mmewezi kitanda, hamlali.
Tumemisi kitanda. Tumemisi kitanda muda mrefu.
Naam. Pengine watazamaji wanatazama hapa ndio unatengeneza. Pengine mnatengeneza kwa kuzingatia nini? Kwa sababu kuna wengine unakuta wengine ni warefu, wengine wafupi. Mnatengenezaje sasa kujua kwamba huyu hapa labda ni mfupi, size hii hapa, huyu ni mrefu, size hii. Inakuwaje?
Yaani kwa sisi Goodmark tuko vizuri sana. Saizi zote zinapatikana.
Ndio.
Awe mnene sana kama tembo tunafanya.
Ndio.
Awe yani size zote sisi tuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo yani hatujalishwi na umbo la mtu.
Ndio.
Tuna mafundi wa kutosha, wanafanya kila kinachowezekana ambacho kitaleta matokeo mazuri kwa wateja wetu.
Pengine wewe umewaza pia, mimi nikifa je, wananitengenezea aina gani? Umewahi kufikiria hilo jambo eh?
Unafikiria, lakini zote ni njia.
Zote ni njia.
Unaandaa, iko siku utaandaliwa.
Au utaandalia.
Kwa hiyo hakuna, ni kwamba tu Mungu basi liwepo lile lizuri zaidi.
Sawa sawa. Kwa hiyo unakutegemea zuri zaidi.
Kama zuri zaidi. Wengine ukiwaambia kwamba niko kwenye majeneza, ana hofu, anasema sasa hata yale mawasiliano anapunguza ujamaa, sasa mawazo yake anawaza futi 6, 7.5, 5, umeona?
Kwa aina gani?
Kwa anasema huyu jamaa nikimpigia sasa, nikija nikipiga simu nikiota usiku si ndo nitakufa kabisa.
Wewe wanakufikiria hivyo.
Kwa hiyo wengine wanaogopa, wengine wanaona kawaida.
Ndio.
Ndivyo tunavyoendelea.
Kwa hiyo sasa hivi wewe huna hofu yoyote yani kabisa kuhusiana na hii kazi?
Sina hofu kwa sababu tuna saa nyingine unakwenda unapima mwili.
Ndio.
Unaenda mochari unapima mwili. Kwa hiyo sidhani hakuna hofu yoyote.
Unafikiria pengine kuacha kufanya kazi hii?
Hapana, kwa sababu hii ni huduma ya mwisho.
Haufikiri? Kama ndio.
Yaani huduma ya mwisho. Sasa sidhani kama utamhifadhi mtu sehemu mbaya, na sasa hivi sio kama tuna sio kama zamani kwamba tunazika watu bila
Nini?
kwa na maana napenda mtu akae, yani maisha yake mazuri aishi naye akae kwenye kitu kizuri vile vile.
Na labda una familia
Familia nayo
na mke,
ninaye.
kabla ya kumuoa ulikuwa tayari umeshaanza hii kazi au baada ya kumuoa ndio ulianza hii kazi?
Au ilikuwa bado? Haipokeaje?
Ni vitu unajua kinachoangaliwa ni pesa. Ni kwamba unawezaje kumaliza matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo pesa pia ina mchango wake. Kwa hakuna kama hauibi, hauvunji sheria, ni jambo halali la kufanya.
Na labda mna mfanyakazi yeyote mwanamke? Sioni hapa kama kuna jinsia ya kike akifanya kazi.
Wako
Kwa hiyo kazi yako kupika.
wanatupikia na wengine wako dukani kule.
Okay. Hawaogopi.
Wanazoea kwa sababu hakuna mtu ndani, hauna hofu.
Wanaona kawaida hiyo. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hili unapolitengeneza unaweka nini na nini? Kwa mfano hili hapa. Tuchukulie hili hapa.
Hapa nimeshaweka, unaona nimetanguliza godoro. Hatuhitaji huyu mtu aumie. Si unaona?
Haumia, ameshakufa lakini.
Amekufa lakini bado tuna thamani naye.
Ndio.
Kwa hiyo hatuhitaji mtu aumie. Si unaona? Kwa hiyo maana tukishatanguliza hii godoro tunakuja kitambaa.
Kwa hiyo sawa sawa. Ambacho ndio hiki hapa.
Kitambaa ni hichi hapa.
Baada ya hapo
Baada hapo tukishamaliza kuna urembo wa kufunga humu.
urembo. Sawa sawa.
Na nani hii vitobo ni vya nani? Kuna sukuru za kufunga.
Na sehemu maalum kabisa.
Za kufunga.
Kwa hivyo kama hili shilingi ngapi? Unaweza kaenda shilingi ngapi?
Kama ili inategemea kwa sababu sisi Unajua, unamwangalia mtu anavyokuja, unaweza ukatoa kumsaidia, ukapata kiwango kidogo, maisha yanaendelea.
Okay, sawa
Hatufanyi kitu kwa kukomoa mtu, unaangalia hali aliyokuja nayo yukoje, tunamsaidia.
sawa.
Na labda jamii kwa ujumla unawaambiaje kuhusiana na labda biashara hii na hasa ukizungumzia pia kuhusiana na swala la corona sasa hivi pia unawaambiaje jamii?
Biashara zifanyike, lakini sio zile ambazo zinavunja sheria ya nchi.
Ndio.
Ndicho kitu kikubwa tu cha kufanya. Haivunji sheria ya nchi, fanya biashara.
Na kuhusiana na swala la corona nafikiri wananchi waishi vipi na vitu kama hivyo.
Naona ni vema wakazingatia maagizo yanayotolewa na waziri wa afya, wajikinge, wavae barakoa, umbali wa hiyo mita 1 kama ilivyozungumziwa, watumie vinini vitakasa mkono, ni muhimu sana.
Umekuwa ukishiriki sana katika mazishi mbalimbali. Wewe kama wewe unajikinga kinamna gani sasa hasa ukienda katika mikusanyiko ya watu kama hivi?
Kama sisi magari yetu yote yana sanitizer, yana barakoa, ndicho tunachozingatia. Kwa hiyo lazima iwepo sanitizer, lazima iwepo barakoa. Ni vitu vya muhimu sana, tunavizingatia hivyo.
Kuna baadhi ya watu hawaamini kama corona ipo.
Unajua, usipende kuwa Tomaso. Unaposikia unaona hali inavyokwenda, nawe pia unatakiwa ubadilike. Usifanye vitu kimzaa, maana jambo halijakukuta. Likikukuta ndo utajua hili jambo lina ugumu gani.